Kesha la asubuhi, Agosti 28 mwaka 2024. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tumekuja miguuni pako tukiwa ni wagonjwa, tukiwa tumeumwa kimwili na kiroho. Na sisi kama watoto wako tunaomba uponyaji wako utendeke katika maisha yetu. Katuponye maradhi yetu ya kimwili, lakini katuponye katika afya zetu za kiroho pia. Neema yako idumu kuwa pamoja nasi, upendo wako ukaendelee kufunuliwa zaidi maishani mwetu. Dumu kufanya hivyo sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema katika mkondo wa baraka. Imejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ile aya 25. Neno la Mungu linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kamwe msiwaze kwamba mnaweza kuwa Wakristo na bado mjiondoe kati yenu wenyewe. Kila mmoja ni sehemu ya mtandao mkubwa wa binadamu, na asili na ubora wa uzoefu wako utaamuliwa kwa kiasi kikubwa na uzoefu wa wale unaoshirikiana nao. Kwa hiyo hebu tusiache kukusanyika pamoja. Wengi wanasema kwamba hakika sio vibaya kwenda kwenye maburudisho ya muziki na kupuuza mkutano wa maombi, au kutokuja wenyewe kwenye mikutano ambako watumishi wa Mungu wanapaswa kutangaza ujumbe kutoka mbinguni. Ni salama kwako kuwa tu pale Kristo aliposema atakuwa. Yesu alisema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Je, unaweza kustahimili kuchagua starehe yako na kukosa baraka? Ikiwa Wakristo wangeshirikiana pamoja, wakisemezana kila mmoja juu ya upendo wa Mungu na juu ya ukweli wa thamani wa ukombozi, mioyo yao wenyewe ingeburudishwa na wangefurahishana wao kwa wao. Wote wanapaswa kuwa na kitu cha kusema kwa ajili ya Bwana, maana kwa kufanya hivyo watabarikiwa. Kitabu cha Kumbukumbu kimeandikwa kuhusu wale ambao hawaachi mkusanyiko wao wenyewe pamoja, lakini mara nyingi huzungumza kila mtu na mwenzake. Masalio wanashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hatupaswi kukusanyika pamoja ili kuwa kimya. Hao tu wanaokumbukwa na Bwana ndiyo wanaokusanyika ili kunena juu ya heshima na utukufu wake na kutangaza uweza wake, na baraka ya Bwana itakaa juu yao na wataburudishwa. Tunapaswa kutumia vizuri kila fursa ya kujiweka wenyewe katika mkondo wa baraka. Mikutano ya kanisa, kama vile katika mikutano ya makambi, mikusanyiko ya kanisa la nyumbani nyakati zote, ambapo kuna kazi binafsi kwa ajili ya roho, ni fursa zilizowekwa na Mungu kwa ajili ya utoaji wa mvua ya awali na ya masika. Hii ni Agosti 28 na mada inasema katika mkondo wa baraka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.